Bwana asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa wakati ambao ametupa wa kuungana mahala hapa na ili tuweze kupata ushirika wetu wa siku ya leo. Tunalishukuru jina la Bwana na tena kuliabudu kwa sababu imemgharimu mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu nami tu marafiki, bado nazidi mwendo na ninafurahia safari ambayo niko pamoja na Kristo. Amekuwa mwema kwangu na ubari huu nimemwona akiwa pamoja nami. Siku ya leo tunaendelea na masomo yetu ya theme ambayo tuko nayo ya quarter from May to August, na tunaendelea nayo kama vile tuliambiwa na mchungaji ya kwamba tutakuwa na masomo tofauti kutokana na theme yetu ambayo inasema ya kwamba Redeemed to live for Christ and not for ourselves. Na kwa siku ya leo nataka tuongee kuhusu ujumbe ambao tumepewa kichwa, ujumbe ambao unatukumbusha ya kwamba we are redeemed to pursue holiness. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako, redeemed to pursue holiness. Tumekombolewa ili kufuatilia utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuokolewa kutoka katika jambo fulani na kuokolewa kwa ajili ya jambo fulani. Nipate vizuri. Kuokolewa ama kukombolewa kutoka katika jambo fulani na kuokolewa ama kukombolewa kwa ajili fulani. Wapendwa ndani ya Kristo, wengi wetu tunaelewa kwamba Kristo alitukomboa kutoka dhambi, akatukomboa kutoka hukumu, akatukomboa kutoka adhabu ya milele, na tena kutoka katika ufalme wa giza. Kwa hakika kila muamini ama kila Mkristiano anatambua hivyo na anaelewa hivyo ya kwamba tulikombolewa kutoka kwa dhambi, tukakombolewa kutoka kwa hukumu, tukakombolewa kwa adhabu ya milele ambayo ingetufuata, na tena tukakombolewa katika ufalme wa giza. Na kwa hivyo wachache wetu ndio tu wako na ile maana ama wanaelewa vizuri ya kwamba ukombozi ambao tumeupata kama waamini ama waumini katika Kristo sio ukombozi tu wa hayo mambo ambayo tumetaja. Ni ukombozi ambao uko na kusudi kuu. Ukombozi ambao sio tu kutolewa kwa dhambi, sio tu kukingwa kwa adhari ambazo zinatokana na dhambi, sio ukombozi tu ambao unatutoa na kutunasa nje ya ufalme wa giza. Ni ukombozi ambao Mungu mwenyewe alikusudia na akaupanga vizuri na akaufanya na akautoa ukiwa na kusudi kwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakaa siku ambazo wengi tu tuko sawa kwa sababu tulitolewa kwa dhambi, tuko na ushuhuda ya yale ambayo yalitendeka, tunaona kana kwamba tumefika mwisho. Wengi tunafurahia kujua ya kwamba sasa hatuko kwa giza tena. Lakini siku ya leo swali ni, katika kukombolewa kwenye ambako wewe umekombolewa, je, unaishi na unatimiza kusudi ambalo Mungu alikuwa nalo katika mpango wa ukombozi wako? Are you living the purpose? Are you holding that purpose? Watakatifu. We are redeemed to pursue holiness. Tumekombolewa ili tuufuatilie utakatifu wa yule ambaye alitukomboa.
Nikiangalia maandiko haya na nikijitayarisha kwa funzo hili la jioni ya leo, ilifika mahala nikaonelea ya kwamba katika Biblia yote ama maandiko yote, kila wakati Mungu alipokuwa anawakomboa watu, kila wakati Mungu alipokuwa anakomboa watu wake, hakuwa tu anawakomboa ili wakombolewe, alikuwa anawakomboa na tena kuwaambia ya kwamba nimewaita kwenye ni kutakatifu. Bwana asifiwe. Nimewaita kwa kazi ambayo ni takatifu, nimewaitia utakatifu. Na nikaangalia nikaona ya kwamba tukianza na hadithi ya wana Israeli katika kitabu cha Kutoka, tunaona Mungu akiwatoa Misri, anawapitisha mahala ambapo ni kungumu jangwani. Mambo mengi yanatendeka wakiona kwa macho yao. Mungu anageuza mambo kwa njia na kwa mpango ya kuwakomboa. Kunafika mahala mito inabadilika kuwa damu. Kunafika mahala anga inabadilika na wanaona kweli Mungu yuko pamoja nasi. Lakini wakitoka Misri na kuingia katika mji ambao Mungu aliwaahidi, tunaona Mungu akiwapeleka katika mlima Sinai na anawaambia ya kwamba sasa mmekombolewa katika kukandamizwa kote ambako mmeishi kukandamizwa Misri, lakini sasa jueni hivi, ili muweze kufurahia ukombozi huu, mimi ni mtakatifu, nanyi utafuteni na mfuate utakatifu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ananenea Wanaisraeli, anawaambia mimi ni mtakatifu, despite what has been done, jueni ya kwamba I remain to be holy. Na kwa hivyo ili tuendelee hii safari pamoja, ni lazima muufuatilie utakatifu. Tukiendelea kabisa, tunaona ya kwamba hata wakati Yesu Kristo anatolewa kwa ajili ya ukombozi wetu, anasimama na ujumbe mmoja tu kwa yote ambayo alifanya, kwa wote ambao walitembelea, kote ambapo alihubiri hapa duniani. Habari moja alisimama nayo bila kugeuza. Aliishi kusema ya kwamba Baba yangu ambaye yuko mbinguni ni Baba mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ambaye ni mwanaye pia anasimama na kushuhudia ya kwamba babake ni mtakatifu. Anawahimiza watu ambao walimfuata, watu ambao walihubiria mara kwa mara, anawaambia nanyi fuateni utakatifu wa Mungu huyu, fuateni utakatifu wa baba yangu, nanyi mtazipata baraka. Uhusiano wenu naye utakuwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo letu siku ya leo, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 5 ambayo tumesomewa, tunaona Paulo akinena kwa uchungu sana kwa kanisa ambalo lilikuwa limeasi na kuacha utakatifu. Anafika mahala anaona mambo ambayo yanatendeka. Anafika mahala anasikia habari ya kwamba kanisa halifanyi mambo ya utakatifu, na hayo ndiyo Mungu anataka na anatazamia zaidi. Na anafika mahala anajitoa, anasema hakujalishi vile watachukua habari, hakujalishi vile watanisikiliza, lakini I have to go and confront them. Niwaambie ya kwamba habari imenifikia, hawa watu hawafuatilii utakatifu. Kumbuka siku ingine nikiwa kwa madhabahu haya nilisema ya kwamba nchi ya Corinth ama ya Wakorintho ulikuwa ni mji ambao ulikuwa ni mji sawa, ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na utajiri, ulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wamesoma, wameelimika, wako na titles baribari. Mji huu ulikuwa na watu ambao walikuwa wakubwa, wanaheshimika kwa sababu wangeweza kuongea mambo ambayo wengi hawangeweza.
Ulikuwa ni mji ambao ulikuwa na culture yao, na watu wengi walifuatilia ile culture. Mji ambao Mungu hakuwa na nafasi sana, watu walitilia maanani sana culture na mambo ambayo waliona yanapendeza macho yao. Watu walipenda biashara na mambo ambayo inawapea kufanikiwa na kufaidika. Lakini hata kama mji ulikuwa namna hii, Paulo akawezeshwa na Mungu kulianzisha kanisa mahala pale, nalo kanisa likakuwa vizuri. Waliolisikia neno na wakaamini, wakajiunga na kuwa kanisa, wakawa wamebarikiwa na vipawa za kuhudumu, wakawa wamebarikiwa sana. Lakini wakati ukafika, wakawa na mgawanyiko. Wengine wanafuata Paulo ambaye amewaletea habari njema, wengine bado wako na mizizi ya vile mji ulivyo, vile culture ilivyo. Wengine wanawaamini watu ambao walikuwa ni philosophers in the city. Na kanisa ikafika mahala kukawa na mgawanyiko mkubwa, na kanisa likakosa kusimama. Lakini Paulo tukaona ya kwamba in chapter 3 ya First Corinthians anafika mahala anakuja tena kwa lile kanisa, kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi la kuanzisha lile kanisa. Anawanenea, anawaambia ya kwamba nanyi sasa ni ombi langu mpate kuelewa hekima ambayo ni ya ukweli yenye inatokana kwa njia ya msalaba, na tena muweze kuelewa hekima ya kiinchi, hekima ya dunia, yale mambo yanaweza fanyika kwa mgawanyiko mwenye mko. Na akawanenea sana, akawaambia, na wasihi mfuate njia ya msalaba, mfuate hekima ambayo inatokana na msalaba. Kanisa likapata nguvu na likaweza kuendelea. Katika chapter 5 tena tunaona katika lile kanisa pia kunatokana sasa tabia zingine. Paulo anaelimishwa ama anafikiwa na habari ya kwamba kuna tatizo moja liko hapa. Waumini hawa ni kama sasa wamegeuka, wameacha kuufuatilia utakatifu na wanafanya mambo ambayo yanafurahisha maisha yao. Na hapa ndipo tumesikia somo likisemwa, tukaambiwa ya kwamba Paulo akanja akawaambia, habari imenifikia ya kwamba kuna watu walio hapa kanisani, lakini they have a lot of sexual issues. A lot of immorality is happening amongst you. To an extent tunaona maandiko ikisema ya kwamba usherati ulifika mahala kukawa na kijana mmoja ambaye alikuwa na urafiki na bibi ya babake. Na nilikuwa najaribu kufikiria na kuimagine, nikafikiria nikaona maybe to that man who is mentioned there in the Bible, maybe tu alikuwa amechukua mama wa kambo, na hilo jambo likawa ni jambo gumu, tatizo kubwa kwa kanisa. Na Paulo akaja akawaambia, sasa mlikobolewa, lakini ni lazima mfuatilie utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mlikobolewa, fuatilieni utakatifu wa Mungu. Fuatilieni utakatifu wa Mungu. Akawakumbusha ya kwamba Mungu ni mtakatifu, habadiliki kamwe. Yeye ni mtakatifu, anataka tufuatilie utakatifu huo kwa uhusiano wetu na yeye. Siku ya leo Mungu ni sisi ananenea, Akitukumbusha ya kwamba hatukukombolewa tu tusemange tumekombolewa. Kukombolewa kwetu kuna kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Kukombolewa kwetu kuna kusudi. Na nikaona mambo kadhaa hapa ambayo nitayataja kutokana na mazungumzo ambayo Paulo ananena hapa. Anataka hawa wana Corinth waweze kuelewa hivi, na Mungu anataka tuelewe hivi pia. Jambo la kwanza, tukijaribu kuufuatilia utakatifu ambao umefanya tukombolewe, ni vizuri tujue ya kwamba ukombozi ambao tumeupata unahitaji kuachana kikamilifu na dhambi. Ukombozi tulioupata msalabani unahitaji kila mtu binafsi aachane kikamilifu na dhambi. Sio ukombozi wa kusema leo ni siku fulani naweza fanya hivi. Sio ukombozi wa kuzingatia na kusema masaa haya naweza fanya hivi. We are redeemed once and for all. Na ili ukombozi huu ukamilike vizuri, tunaitwa na ili tufanye uamuzi kibinafsi, uamuzi wa kusema ya kwamba ndiũyũ ũndũ ũngĩ, ndiũyũ ũndũ ũngĩ, nĩndatigana na wĩhia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa ndipo tunatoa wimbo na kutoa maneno ya kusema kwa hakika kaa ni kujitoa, najitoa yangu yote. Hatirĩ ha gwĩtigĩria. We give ourselves fully to this redemption. Ndio maana Paulo ananenea Wanakorintho, anawaambia tatizo moja mko nalo ni ya kwamba nyinyi bado mnashikilia dhambi, nyinyi bado kuna nafasi mmepea dhambi, na ndio maana kuna mambo ambayo yanatendeka. Ndio maana kuna wengine wenyu ambao wako na usherati. Ndio maana mambo yako namna hii, kwa sababu bado mnashikilia. Haleluya. Bado mnashikilia. Siku ya leo Mungu anatuita na kutukumbusha ya kwamba ukombozi ambao ametupa ili uwe mkamilifu kwetu, ni lazima tuamue kuachana na dhambi kikamilifu. Siwaambie mwenzako kuachana na dhambi kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anafika mahala anawanenea, anawaambia ya kwamba ninyi si mali yenu wenyewe. Inyuĩ ti inyuĩ. I love it. Anawaambia nyinyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mlinunuliwa kwa thamani. Haleluya. Kuona atĩ mwagũrirwo na thogora, menyagai atĩ you are not yourself. As you walk on those streets of Umoja, walk knowing that you are not yourself. Endeni mkijua nyinyi si nyinyi, kunaye ambaye alitolewa kwa ajili yetu. Hallelujah. And we are the witnesses of this redemption. Wacha tubebe hiyo value ambayo ilitolewa. Tukionekana, tunaonekana watu ambao wamebadilishwa na wamekombolewa kamili. Kwa matendo, kwa mazungumzo yetu, kwa fikra zetu. May we be Christians who will stand and say that dhambi na mimi aa. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Na nikafikiria mfano wa mtu ambaye amekuwa ni mtumwa, a slave, kwa miaka mingi.
Amekuwa mtumwa. Lakini wakati unafika boss wake, kwa sababu alimnunua saa kwa gharama, inafika mahara anapewa uhuru wa kufanya kila kitu ambacho angependa. Anafika mahara anatolewa tu out of the slavery life. I'm very sure if you can try to think about a slave, ngombo ndĩkoragwo na wĩyathi ũcio mũnene, nĩ ĩrĩ restrictions. Bwana asifiwe. Kuna mahala hawezi pita, kuna jambo hawezi fanya, kuna vile hawezi faidika, kwa sababu yeye tu ni mtumwa, si wa dhamana katika hiyo nyumba, si wa dhamana katika hiyo jamii. Lakini siku moja anaamka, anapata tajiri ambaye amemnunua pesa mingi, amemwambia sasa, you are no longer a slave here. Mahala hungekanyanga, you have the freedom. Chenye hungefanya, unaweza fanya. And I could see the joy that comes out of this man. Akijua ya kwamba sasa he is part of the family, not as a slave, but as a son. Hallelujah. Hivi ndivyo tuko. Huu ndio mfano ambao ni wetu. Tumekombolewa kwa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo naona katika masomo haya ya leo ni ya kwamba muamini ambaye amekombolewa na anafuatilia utakatifu anakuanga na moyo mtakatifu. Na huyu moyo ambao ni mtakatifu huhuzunika kwa kile ambacho kinamhuzunisha Mungu. Mundu wina ũtheru na wĩna ngoro ĩyo ya ũthingu na ngoro ĩyo ya ũtheru nĩ aiguaga kĩeha ngoro-inĩ rĩrĩa arona maũndũ mangĩtũma Ngai akorwo akĩigua kĩeha. We grieve together with the Lord out of that holiness, kwa sababu we are not ordinary people. In the spiritual realm we are somewhere. Kwa anga ya kiroho tunaweza kuelewa maneno, tunaweza kutabua maneno. Tumepewa kipawa ingine ambayo wengine hawana, na tunaelewa mambo vile yanatendeka na yanafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona Paulo akipata ujasiri kwa sababu alikuwa na huyo moyo wa utakatifu. Akiangalia kanisa hili anatambua ya kwamba Mungu hafurahii, Mungu anahuzunika. Paulo anapata huzuni pia, anapata ujasiri wa kuja kuambia kanisa, mko na tatizo moja, hamufuatilii utakatifu wa Mungu. How many of us here in the house today, we can get the confidence to stand and say that something somewhere in the church is wrong? How many of us do we have that heart ambayo itafanya tupate huzuni kwa ajili ya yale mambo ambayo yanafanyika, yanatendeka miongoni mwa waumini wenzetu na yamemfanya Mungu ahuzunike? Si Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuwe washirika ambao wataupata huo mzigo na watapata kujua. Jambo la tatu, wakati tumeamua kuutafuta na kuufuata utakatifu wa Mungu, tunaona Paulo akinena mstari wa 6 na 8 anasema ya kwamba kwa muamini ambaye ameamua na ameelewa, amekombolewa kutafuta utakatifu, kwa hakika dhambi haibaki hata kidogo. Mehia Matitigaraga ona hanini. Bwana Yesu asifiwe. Akisema nimesafishwa, yake inakuanga ni kusafishwa na kusafishwa kamili. Akiuga nĩ thambĩtio na thakame, to kuga ugaga nĩ kũhanĩkaga ũguo, na akauma akĩiguaga yes, I am a new creation. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo Paulo anatumia mfano wa chachu. Anasema ya kwamba chachu huenea kimya, polepole na tena kwa ukamilifu. Wapendwa, hivyo ndivyo dhambi hufanya kazi. Wakati tumebeba dhambi ambazo tunasema ni dhambi dogo, wakati tu tunakwamilia tu kwa kitu ambacho tunasema gaka no kanini, that is how it works. Dhambi inaeneanga tu kama vile tumeambiwa chachu inaenewa pole pole tu, pole pole tu, mwishowe imekuwa kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo muimbaji mmoja wa nyimbo zetu akaimba akasema ya kwamba ndioĩ kana nĩtuo tũtũ tũgatũma ndigwo, rĩu tarora nĩtuo twanjerekeria kĩ. Haleluya. Ndeĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũ ndoragia, githĩ na ma nĩtuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ. Bwana asifiwe. Hizo dhambi ambazo tunaona ni dogo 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 dogo, Paulo akasema hadharani, akasema ni mfano tu wa chachu ambayo inaenea pole pole tu, pole pole tu, mwishowe imeenea kikamilifu. Na ndio maana anaambia hawa wana wa Korintho, anawaambia ya kwamba mtu ambaye amekombolewa na anaufuata utakatifu, anasemanga ya kwamba kwa hakika ona tou ndĩraga nĩ tũnini ndigũtwenda. Haleluya. Tondu nĩo tũgirie ngaga kuona Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, ni vizuri kanisa la Kristo tujue ya kwamba ushuhuda ambao ni mkubwa zaidi kwa kanisa ni ushuhuda wa utakatifu. Geukia mwingine umwambie ushuhuda mkubwa kanisani ni ushuhuda wa utakatifu. Ushuhuda mkubwa kanisani ni ushuhuda wa utakatifu. As much as we come here and give testimonies of miracles, as much as we carry memories of what God has done for us, those times that we were down, but God uplifted us. And in matters of holiness and righteousness, we are not counted by God. It remains vain. Hallelujah. Ona tũke na ngatho ihana atĩa cia kũhona, cia kuona wĩra, cia promotion, no nĩ twagĩte ũthingu ũcio wa Ngai, tũtirĩ na ngwatanĩro nake. Am I speaking to somebody? Think about David, the king. Rĩrĩa oire mũtumia wene, he thought everything is right, everything is nice with him, no one was there to see. Akaendeleza maisha yake kama kawaida. Bado yeye ni mfalme, ako na utajiri, ako sawa, vita wana shida. Lakini siku moja tu nabii akatokea, akakuja akaambia Daudi, Daudi, kuna jambo umelifanya na limefanya Mungu ahuzunike nawe. You better repent. Hallelujah. You might be counting the many achievements as a king, lakini ni vizuri unjue kuna jambo limefanya Mungu ahuzunike nawe.
Na tunaona Nathan nabii akiambia Daudi ya kwamba hilo jambo ulifanya ukidhani hakuna yeyote alijua, hakuna yeyote alikuona. Elewa vizuri ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye aliyeona, na unastahili tu kutubu. Na hapo ndipo tunaona Daudi akiandika Zaburi 51, anaenda kwa Mungu kwa njia ya kutubu, anajitoa na anaomba Mungu sana akilia akisema ya kwamba niumbie moyo safi. Niumbie moyo safi, create in me a pure heart, O God. Anaendeleza anasema ya kwamba restore to me the joy of my salvation. Nirejeshe furaha ya wokovu wangu. Holiness. He pursued back the holiness of God. Na akaelewa ya kwamba ili wokovu wake umletee furaha, he had to go back to his God and plead for forgiveness. Akaelewa ya kwamba hakuna ushuhuda mwingine unaweza kumbeba kama mfalme ila tu ushuhuda wa utakatifu. Haleluya. Pia nasi Mungu anatukumbusha ya kwamba ushuhuda mkubwa ambao tunaweza ubeba kama kanisa ni ushuhuda wa utakatifu. Hakuna shida, wacha tuendelee kupokea baraka. Wacha tuendelee kupokea hizo miracles. Mungu aendelee kujibu maombi yetu, ni sawa sawa. Lakini kwa hayo mambo yote Mungu atuwezeshe kuufuatilia utakatifu wake. Kwa hayo mambo yote Mungu na atuwezeshe to remain holy na kukumbuka ya kwamba he is holy. He remains holy and he shall remain to be holy. Hakuna wakati atabadilika kamwe. Ni mtakatifu leo, kesho, kesho kutwa, milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimalizie na kukuambia ya kwamba wapendwa, msalaba ambao tuliupewa kwa njia ya Yesu Kristo haukuja tu kuhakikisha ya kwamba tumesamehewa dhambi. Msalaba haukuja kuhakikisha ya kwamba tu msamaha wetu, lakini msalaba huu umepewanwa na ulikuja na ili uhakikishe mabadiliko yetu. Ambia mwingine mabadiliko yetu. Mabadiliko yetu. Yesu hakufa tu ili kutufanya salama. Kristo ndakuire nigetha tututuike ega maitho-inĩ ma Ngai. Aa. Alikufa ili atufanye watakatifu. Ambia mwingine alikufa ili akufanye mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakumwaga damu yake tu ili kuondoa hatia. Alimwaga damu yake ili kuunda watu wanao ifuata tabia yake. Watu wanao ifuata tabia yake. Swali sio tu je, umekombolewa? Swali sio tu je, umekombolewa? Kuna swali lingine liko ndani ambalo Mungu anatuuliza leo. Anatuuliza, je, unafuatilia utakatifu ambao kwa ajili yake ulikombolewa? Je, unafuatilia utakatifu ambao kwa ajili yake ulikombolewa? Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.